يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Tulizungumza kwamba mukawinat, zitu zinazounda au watu wanaounda familia, kimsingi hupitia ndia mbili. Ndia ya kwanza ni tariqu zawaj, ambao ndio inaoanza kufungua mlango wa kitu kinachoitwa familia, na ndia ya pili ni alwilada, ni kuzaa. Na yaliyobakia wanakuja kupitia mlango wa kwanza ama kupitia mlango wa pili. Wakwewa, mashemeji, mamezaa, sijui, hawa huja kupitia mlango wa kuoana, na babu, mjomba, shangazi, hawa huja kupitia ndia ya kuzaana. Kwa hivyo tuna haja katika kuzungumza vipi huundwa familia, tuzungumzie zitu hizi ziwili kwa ufupi. Nikauliza suala kuhusu ndoa jana, kwa nini watu huoa? Na nikajaribu kuonesha kwamba kuna fikra kwa baadhi ya vijana wa kiume na mabanati ambazo si za sawa, zinazokuwa ndio msukumo wa kuwapeleka wao katika masala ya kuoa. Na ndipo saa utaona wakati wanapokwenda kwenye hali halisi ya ndoa ilivyo, huenda kukatokea matatizo mengi. Leo nataka kuzungumza zipimo za kutaguana katika kuoana ambazo zitakuwa na mchango katika kuifanya familia iweze kufaulu. Lakini kabla ya kuzungumza zipimo hizi wanazoziita maulama ni maayiru ikhtiyari shariki, zipimo ama mizani za kumtagua mshirika wako wa maisha. Kitu ambacho chataka kifahamike kwanza ni kwamba Ndoa kama anavyotwambia Dr. Baqir Al-Qurashi au Sheikh Baqir Al-Qurashi, ndoa ni katika tukio muhimu zaidi kushinda mengine yoyote katika maisha ya dunia ya mwanadamu. Mwanadamu kutoka kuzaliwa mpaka kumaliza maisha yake katika dunia hii hupitiwa na mambo mingi kati yake. Moya katika haya yanayompitia ni suala la kutukua uamuzi kuoa, ambalo hili ndio suala la kimsingi kwa mustakbal wa maisha yake. Asema azawaju ahamu hadathin fi hayati al-insan, ndoa ni tukio muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Litawaqufi mustakbalihi alayhi wa mustakbali abnaihi walmujtama' kakul. Waweza kuliona ni tendo walifanya ni wewe binafsi, ni maamuzi yako peke yako, lakini maamuzi yale unayoyafanya wewe ya kuoa ni maamuzi ambayo yatoa mwelekeo wa mustakbali wako wewe na mustakbali wa vijana zako na mustakbali wa jamii yako mzima. Umejengwa juu ya lile tukio wewe unalolifanya. Wewe waweza kuliona ni jambo la kibinafsi, kwa sababu kufaulu kwa tukio lile ndio kufaulu kwako wewe kwanza binafsi. Watu wengi walipooa walikuwa ni watu hawana mustakbal, lakini kupitia ndoa na maelewano yaliyoweza kupatikana ndani ya ndoa na misingi ya kisawasawa ikawa iko kwenye ile ndoa, ikawa ndoa ile ni ufunguo wa maisha yao na mustakbali wao. Na bila shaka ikifaulu ndoa kwa mume na mke, itafaulu kwa vijana watakao kuzaliwa kwenye ile ndoa, kupitia malezi bora watakao kuyapata, kupitia uangalifu, kupitia ndisha bora, kupitia elimu bora, kupitia kila kitu bora watakipata kwenye familia ya mafanikio kama ile. Na kufaulu kwa wale vijana watakao kutoka kwenye familia ile katika malezi bora, elimu bora, maandalizi bora, ndiyo kustawi kwa mujtama ambao wataingia vijana wale. Ndipo Sheikh Al-Qarashi akasema hili ni tukio la baini na kutoa mwelekeo wa mustakbali wako binafsi na mustakbali wa vijana zako na mustakbali wa jamii mzima. Kwa msingi huu akamilisha maneno yake, anena fayambaghi, ikiwa mambo ni haya, kwa hivyo wewe huowi kwa sababu yako peke yako. Penda sana hapo wayu waoa kwa mafanikio yako, lakini sio yako peke yako. Waoa pia kwa kufikiria mafanikio ya vijana zako. Waoa pia ukifikiria mafanikio ya nani? Ya jamii yako. Kwa hivyo fayambaghi, inatakikana wakati mtu atakapokuoa an yastanida ila bahthin daqiqin, awe na uchunguzi wenye kina kuhusu kumtagua yule anayemuoa na kuhusu kutagua mwanamke yule atakaye kumuoa. Na tukinena namna hii, aendelea shekhe asema lal asbabul wahiya, tusitegemee sababu za kipuzi, wa sariati zawal, au sababu ambazo umri wake ni mfupi zitaisha. Pia walal ahlamil mustahila, sisemi katika sharuti tuende tujenge ndoto zisowezekana. Hakuna malaika.
Katika mufaraka ya maisha kubwa tulionayo leo sisi hapa duniani ni hili: kila mtu amtaka mwenzake awe mwema, lakini yeye hataki kujijenga kuwa nani mwema. Ni mufaraka kubwa na iko katika kila nyanja za maisha yetu. Utamkuta mtu wakati akitaka kuoa, kijana mwanamume aweza kuwa yeye ni ghairu multazim bidini, hakujilazimisha na dini, mara huswali, mara haswali, mara uko, mara hako, huifanyia atakalo. Lakini utaona akiketi endao kutafuta kijana na aweka sharuti za malaika na hurul ain. Itakuwaje mambo haya? Kosa sana. Na hata katika muamala utakuta kila mtu akataka kumlaumu mwenzake, wataka mwenzake wakati wa kuamiliana na yeye awe Nabii Nuhu. Kila mtu ataka mwenzake katika kuamiliana na wewe awe ni mtumi, lakini yeye ni Abu Lahab. Haya namna kutelo mara nyingi kila mtu amlaumu mwenzake na ataka mwenzake awe na akhlaqi za kupita kiasi katika kuamiliana na yeye, yeye ajipe tikiti ya kumfanya atakalo. Kisha kwambia lakini wewe ataka uvumilie, wewe ni ustadhi. Ukinitaka niwe Nabii Nuhu ama ukinitaka niwe Nabii Musa, na wewe kuwa Haruni. Tumefahamiana vizuri sana. Na wewe kuwa nani? Kuwa Harun. Lakini ikiwa wewe utakuwa Abu Lahabi, sasa hapa haitokwenda tena kwenye masala falau kunta fadhan ghalidha, hapa kutakwenda kwenye tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Hizi ziko sana zitu hizi, twataka upande mwepi, na nitakuja kuzungumza katika matatizo makubwa ya mume na mke. Kila mmoja amtaka mwenzake awe perfect, lakini yeye don't care. Na mtu hukwambia amweleza ila za mkewe ni maana ataka mwanamke awe bulbul, ha? Kisha ukimwangalia yeye min awalihi, simande mwenye kunena, ila akhirihi, licha kuwa ule mwanamke afa kumwoa alikuwa hastahiki kamwe hata kuoa, na amtaka mwanamke awe sahaba. Khata, makosa haya ya kunini. Kwa hivyo shekhe hamaanishi kuwa na utulivu wa kutaua kwenda kutafuta malaika, lakini ni kutafuta ukijua ukitakacho. Masala ya mke ni kama masala ya karia. Nataka tufahamiane vizuri sana, na nitakuja kuyazungumza kwenye kafara. Kama masala ya karia ya mtu kutagua ikhtisasi gani yake atasomea. Kwetu na system iliyoko hii ya education imechangia kuwakosesha mwelekeo vijana zetu wa kushindwa kujua wanachokitaka kukifanya. Hakuna leo situ hizi watu husoma tu, tuambiwe tumesoma. Leo ukimuuliza wengi wamezosoma katika ile ikhtisasi walioitagua, sababu zilowafanya watague ile ikhtisasi, utakuta ni hizi anazoziita Sheikh Bakri ni asbabun wahia au ahlamun mustahila. Kwa nini wewe ulitagua mathalan kusomea udaktari? Kwa nini wewe ulitagua mathalan kusomea uwakili? Kwa nini wewe mathalan ulitagua kusomea ualimu? Kwa nini wewe, kwa nini naendelea mpaka mwisho? Usipate sababu. Hakuna sababu za kimsingi. Kwa sababu kabla hujatagua kuna mambo mingi ni lazima uyaainishe, uya-identify. Uwezo wako wewe kwanza na ile faculty waiweza. Kuna zitu zinazoitwa qabiliyat na istidadat, imkanat. Kwa sababu jirani kuna mwane alifanya nini? Medicine, Na mimi naenda kufanya medicine. Ni kwa sababu mtoto wa kazani yangu amekwenda Malaysia na mimi lazima nende Malaysia. Ni kwa sababu fulani sisi hushindana naye kama kupamba na kushona, mtoto wake mpe kwa Amerika na sisi wetu tutapekwa wapi? Amerika. Ndizo mara nyingi huenda zikafeli. Mara nyingi huenda zikafeli. Na ukakuta hata akasoma akapata shahada ule mtu katika ile karia hawezi kuadi kitu katika maisha, hubaki huambiwa ni msomi tu amesoma. Mimi hamjaona watu wamesoma watukuzie mashahada tungu nzima katika jamii, na ukiuliza wana role gani katika hii jamii huoni hata moya, kwa kadiri tu ya kuambiwa amefanya nini, amesoma. Ako watu namna hiyo, utasikia mtu fulani, mashallah, ule una begi la degree, unalo begi la degree. Impact yake kwa jamii nini? Ameweza kuleta mwamko gani? Ameweza kubadilisha nini kupitia usomi wake alosoma? Au uko tu huingia kama wengine, akapita ndia hii akipita ndia hii akaenda zake. Ukiulizwa hakuna ayu mardudin limujtamaihi, kuna kitu chochote anachokifanya, ni maana hakufit pale alipo. Elimu ni kama senti na mparo. Elimu ni kama senti. Zikiingia senti mfukoni utajiona kwamba wewe wajihisi wataka kufanya kitu. Waweza kuingia hoteli ukala, pengine hata huna ndaa. Nini zile senti kufanya nini? Hukukera, wataka kuzitumia. Lakini na hiyo ndio maana raha kuwa na senti. Ina maana gani uwe na senti uzieshe kwenye sefu kila usiku uzifungua ukaziangalia ukazibusu kisha ukazifunga? Ina raha gani? Mungu asitupe senti hizi. Kupata senti usitumie, sio katika halalan taban, si israfu bila shaka. Lakini wewe una senti tungu nzima, na kila ukiamka asubuhi uongeza senti, na kila ukiamka asubuhi uongeza senti, kisha watu wakikuangalia hawakuoni na mabadiliko yoyote kwenye maisha yako, kwa kadiri ya kuambiwa tu fulani katika akaunti yake ana milioni 200. Bas, kwa kadiri hiyo zina natija gani? Hivi hivi ndivyo elimu. Ikiwa elimu ni kwa kadiri ya kuambiwa fulani katika akaunti yake kuna digrii ngapi? 5, ama una digrii 6, la yanfa'u shay'an, bali ina hatari ya kwenda kuwa masulia mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu zile ni katika neema Mwenyezi Mungu amekupa, kama alivyompa mwenye senti pesa, amempa atumie na asaidie watu, na amempa elimu mwenye elimu aitumie na aisambaze kwa watu. Elimu si kitu personal cha kushika, bali Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya asema wenye kupata elimu wasisambaze, Mwenyezi Mungu amewalani. Na ikifika hadi ya laana kwenye Qur'ani huwa jambo limekuwa kubwa sana. Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhum, hao Mwenyezi Mungu huwalani, si Mungu tu, na zizazi zitakuya kuwalani. Ndio hii utakuta kila kizazi kikia hulani kizazi kilichopita, kwa sababu ni maana walikuwa na nafasi na neema na opportunities hawakuzitumia, wakatusababisha tufike hapa, na watakaokuya watakuya kutulani sisi ikiwa hatukuzitumia. Ndio hiyo ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhum. Kwa hivyo masala ya kutagua mke ni kama masala ya karia. Ukifeli katika kutagua ikhtisasi inaokubaliana na wewe na mazingira yako na mwenendo wako, na hapa ndipo nitakuja kuzungumza masala ya kufu. Kufu sina saba kama wanavyodai baadhi ya maulama, sijui nasaba hini hafai kumwoa nasaba hini. Haa, kufu ni insijam, ni kutafuta mke ambaye mutaingiana kinini, kimawazo na kifikra. So that's why Imam Shafi Rahmatullahi ta'ala alayhi katika kuifasiri maana ya kufu, katika kufu ni nani, asema ni mambo matano. Ametaja mengine, mwisho asema wafisinaa. Mpaka akafika akasema kijana cha mwanachuoni si kufu ya kijana cha mfanyaji biashara, kijana cha mfanyaji biashara si kufu ya kijana cha mkulima, kijana wa mkulima si kufu ya kijana cha nani, cha mfugaji. Amefikiria kiasi hiko, ambao pengine mifano aliyoipiga tuweza tusikubaliane naye, lakini filosofi anayoilenga ni nini? Usiwe wewe wapanga kuishi katika mazingira ukaoa mke ambaye haungiliani na mazingira hayo, mtasumbuana, mtasumbuana. So kumtoa mathalan kijana wa kike atoka kwenye familia ya kidini mathalan, mutadayina, si maana wengine hawana dini, yani mazingira ya kidini, asubuhi ayuwa taibal asmai, sijui mtana ni kadhaa, mtana ni kadhaa. Wewe ni mwanasiasa mkubwa na una hududi fulani, mkeo ataka atoke kwenda kwenye ni mapati, kwenda naye kwenye madina, kwenye nini, mtakuja kugongana, mtakuja kugongana. Mila na dasturi zaingia pia kwenye masala ya kutagua mke. Mara nyingi utakuta watu wakioana, na usinipe mifano miwili mitatu, tukizungumza kitu tukizungumza kwa percentage iliyo kubwa. Katika kila percentage kwaweza kupatikana watatu wanne wakatoboa, lakini sisi tuangalia al-a'amul aghlab. Waweza ukaenda ukaoa mwanamke, wewe watoka kwenye mila tofauti na yeye atoka kwenye mila tofauti. Mahaba yatakuya siku ya kwanza, siku ya pili, siku zikuba, simini, zikipita mwezi, miezi miwili huisha, zitakuja, mtakuja kugongana na reality ya nini? Ya utamaduni na mila sasa. Kwa sababu at the end wewe humuoi mwanamke wewe tu, wewe waweza ukajifanya umechange, umeingiana na yale mazingira, kesho utataka kumwita babako. Ndio utakuta leo kuna baadhi ya watu huoa wakashindwa kutukua wake zao kuwatangamanisha na nini? Na famili zao, kwa sababu aona kuna shida ya namna ya kunini kuziunganisha hizi, haziungani. Au ukakuta mwanamke amekubali kuolewa na mwanamume lakini hako tayari kumuingiza katika nini? Familia yake, bali hako tayari kumuingiza katika mazingira yake na mila zake na desturi zake, zikaja zika collapse. Haya, na kesho akaja kukazaliwa na vijana. Sasa kukapatikana mvutano pale ndani wa mila na nini na desturi. Kwa hivyo masala si masala tukizungumza mwanamke awe kufu ya mwanamume na mwanamume awe kufu ya mwanamke, mmoja katika maana ya kufu baada ya dini. Taban, la shaka sharti ya kwanza ya kafaa ni almuslimu kufu muslima. Ya pili ni moja kujua naini, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, ya ayuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mungu asema sisi kutoka tukiwaumba tumewaumba ni mume na mke, na tukawajalia ni makabila tofauti na mataifa tofauti. Haya ni mambo ya Mungu ametaka yawe hivi. Kabila ni lazima iweko, utaifa ni lazima uweko, usitumiwe makosa tu. Na moja katika lengo ni kujuana, mujuane, litaarafu. Na mwanzo wa darasa la Ramadhani nilizungumza taarafu ya kisiasa, na leo nataka nizungumze taarafu ya kuoana. Huwa watu mila zao zikoje na zenu zikoje, na mutazifanya ziingiliane vipi? Na kuna matatizo makubwa, kuna mambo ni personal huwezi kuyaleta katika darsa kama hizi, Lakini leo lao mwenda kuzifuatilia ofisi zinaopokea mashtaka ya ndoa ya watu walioko ndoa kwa kadhi au ofisi za maimamu au ukakolekti ile data na ukajaribu kuichambua kuzitafuta sababu zinaowafanya watu watete ndani ya majumba na watu watengane na talaka, mara nyingine utazipata asilimia kubwa kuna mchango wa kutoumana mume na mke. Kwa hivyo ni muhimu sana zitu kama hizi zizingatiwe. Naam, Qur'ani na Uislamu umekupa wewe sifa za kijumla. Mimi nanena sifa, ukitaka kuoa mke kuna sifa aina mbili. Kuna sifa mushtaraka, watu wote washirikiana kwenye sifa hizi. Mathalan, mwanamke awe na tabia mzuri, kila mtu ataka mwanamke awe na tabia mzuri. Mwanamume awe na tabia mzuri, kila mwanamke ataka mwanamume mwenye tabia mzuri. Awe ameshika dini, kila mtu ataka mtu ameshika dini. Awe naendelea mpaka mwisho. Hizi ni general, Qur'ani imezibaini. Kisha kuna na mahitaji yako wewe kibinafsi ya mtazamo wako, hayawezi kuwa sawa yako na yangu. Na hapa ndipo wazazi mara nyingine na wale watauliao watu wake huya wakakosa hapa, akawa humwangalia mke kwa miwani yake, si kwa miwani ya ule atakao kuoa. Waqi'an kuna zitu, kuna wapendao warefu, kuna wapendao wafupi, kuna wapendao wanene, kuna wapendao wembamba. Hizi ni dhauq, kila mtu ana yake. Kuna mtu yeye ataka kuoa mke msomi. Kuna watu hukimbia kwenye jamii za wasomi wakata kuzengea wainga kabisa. Ni uona ni mambo haya ajabu. Waweza kumuona mtu ametoka atokako huko amegura amu miaka hako husoma tu amekuwa mara akiadia kuoa kwamba mimi nitakwenda kuzengea zile famili zetu za kikae kwa zile mila za desturi za kikae. Ayapo kijana kutolewa jikoni apewe aoe. Sababu yule pengine yeye katika kuoa kwake huona kutimu ni zile sambusa na mikate ya sinia kule nyumbani. Hiyo ni interest yake. Kuna watu yeye fakhri ya mke kwake ni ule akiingia nyumbani kila aina ya zitu za kupikwa zimefanywa nini? Zimepikwa. Kuna wengine shekhe yeye hata kula nyumbani haikula. Hamo kamwe kwenye interest za nini? Za mwanamke amepika nini? Yeye mambo yake mengine. Hizi ni ikhtilafu za watu. Usiziingilie hizi. Na usinilazimishe kufikiri unavyofikiri wewe na kuona unavyoona wewe. Naam, kuna misingi ya kijumla watu wote washirikiana, na hii ndio imebainishwa na Uislamu. Mengine Uislamu umekuatia nani? Umekuatia mwenyewe. Mfano utakuta Uislamu imetilia mkazo kitu cha kwanza at-tadayyun. Tadayyun, mtu kwamba ameshika dini. Ndio ile tena idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dina, khuluquhu wa dina. Au ile hadithi alionena tunkahu almar'a li jamaliha wa limaliha wa lidiniha fadhfar bidhati din, tagua mwenye dini. Katika baadhi ya riwaya zasema man nakaha almar'a, yule atakayekumuoa mwanamke limaliha, kwa ajili ya mali yake, wa jamaliha, na kwa ajili ya urembo wake, hurima maluha wa jamaluha, ataukosa urembo wake na mali yake atayakosa. Yeah. Kwa sababu uzuri haudumu, uzuri haudumu, utaondoka tu. Siku utakapokuondoka, kile kilichofanya uowe kimeondoka, kilobaki ni nini? Hakuna, haiwezi kuendelea hiyo ndoa. Ndio yatasema mwisho na ule uzuri ataufanya nini? Ataukosa. Mali pia hayadumu, yaweza yeo kuwa yako kesho hayako. Ndio akatuambia hurima maluha wa jamaluha, lakini waman nakahaha, atakayekumuoa mwanamke lidiniha, kwa ajili ya dini yake, razakahu Allahu malaha wa jamalaha, Mungu atakupa mali na urembo wake. Sababu dini ni kitu Hakiondoki, hakiishi, haki expire, bali kila kikiendelea chafanya nini? Chazidi kukua na kuwa na nguvu. Pili, Qur'ani imetuambia, na hii ni mwanamume na mwanamke wote watakikana wawe na dini, tabia mzuri, husnul khuluq. Nimesoma idha atakum man taradhauna khuluqahu, tabia zake. Na hili ndio la kimsingi. Mtu aweza kuwa ni ana dini lakini hana akhlaq. Na mimi napenda sana watu kuwanasihi, zitu hizi ziwili zikitotembea pamoja, kikibaki kimoya nsumu. Akhlaqi bila ya dini ni unafiki, na dini bila ya akhlaqi sijui niite ni dini kavu. Ni kama mtu akupatie donge la sima kavu literemshe, hata kopo la mai hakupi. Kavu dini haina akhlaq. Na leo utakuta kuna baadhi ya wengi dhahiri yao utawaona wana sifa ya kidini, lakini ndio watu watesao wake zao sana, ndio watu ambao ni failure katika majumba yao. Na yeye mashallahu kila siku afungua msikiti yeye, zile funguo za msikiti uzishishie nani? Ni yeye. Swala ya alfajiri, swala ya dhuhuri, huwahi kumkosa msikitini kuswali, huwahi kumwona akifanya maasia barabarani, huwahi. Ukimpima kwa zipimo zote wamuona huyu ni mtu wa siratan mustaqima, lakini ukaja ukaingia ndani ya nyumba, namna amtesao mkewe na namna awatesao vijana, wewe utakuja kuona ajabu. Ni nini? Hana akhlaq, hakuna akhlaq, hayui kuteka na mtu, hayui kutabasamu na mtu. Kila ukimuona utafikiri ni hoyo maliku khazinun nar, ashishia ufunguo za wapi? Za motoni. Ni ghadhabu tu, ufuriene tu. Na hii ni dini yatakayosahihishwe. Hakuna dini ya hasira, shekhe. Mimi siku moja nimezungumza hapa nikimnukuu Al-Habib Ali Al-Jufri, na hii mtu aweza kuitafuta, iko kwenye YouTube. Habib Ali Al-Jufri maarufu, akinena kwamba tahadharini vijana kutukuliwa kwenye dini za hasira, akitahadharisha generation ya leo na hii dini na uuzwa ya kukufanya uwe ni mtu wa nini? Wa hasira. Wakasirika nini? Kwa nini saa zote umefuriana? Akatoa sababu moja akanena, ukimwona mtu ameshika dini na una na hasira, yuwa hayaridhika, huona hupitizwa. Maana ataka kwenda klabu yeye pia, lakini aona ile dini ndio imemziwia kwenda klabu, kwa hivyo huwakasirikia wale wa kwenda klabu. Ataka kusaga na yeye, lakini huona dini imemtia nini? Zikwazo, ndio akakasirika akiwaona watu hufanya nini? Husaga. Kwa hivyo ni maana pale alipo hayaridhika. Kwa sababu ikiwa wewe umetaua klabu ndio raha yako, mimi nimetaua msikiti ndio raha yangu, kama utekavyo wewe na mimi mfanye nini? Niteke. Hasira za nini? Sijui tumeelewana vizuri sana. Si kila mmoja ana choice yake. Ikiwa kuna watu usiku wao huenda kupiga ihyai katika maklabu, wewe umeona ihyai yako uipige na Mwenyezi Mungu wapi? Msikitini. Wewe mbakuteka mama kukasirika? Wewe mbakuteka? Wewe kila tukikuona ndiani tukuone ni mtu una nini? Una raha. Ufuranapo ukawa matavu yamefurizana namna hii, wewe una mushkil, nafsi yako bado yataka kule na waona kama jamaa ukupitiza. Kwa hivyo toka mwanzo, nenda kamalize ushibe kule kisha urudi. Haya maneno anenao mimi na ya sherehe ayanena Habib Ali Al-Jufri. Hakuna dini ya hasira. Takuta leo utasikia wanawake fulani imekuya kutoka Arabuni, ushishie dini kweli, huko nyumbani hakuketiki. Kunani shekhe? Si utasikia jamaa mara wametoka siku nyingi huko Arabuni, mara amefanya nini? Amerudi. Akiingia nyumbani siku ile mara utawasikia akhawati zake, sijui mkewe nini, na huko nyumbani hakuketiki siku hizi shekhe. Hata ile kasida pia huruhusiwi kuwashwa. TV ukiwasha ni haramu. Sijui taratibu shekhe. Taratibu jamani. Kuna watu wengine kama walipoa mitume, sisi sote tungetoka kwenye dini wana watakubaki shekhe. Watakuwa mashehe yani.
Shekhe, mbadui amekuya kutoka majangwani huko, hayui tahara wala najisi. Usikia kuna bwana huitwa Muhammad huyo kumzengea, amekuya paka Madina. Akiingia Madina ameambiwa mahala kwake wapi mtumi? Msikitini. Mengia msikitini, ungoja mtumi hai, mkoyo umeshika, ameizunguka, ametoa, amekojoa churr ndani ya msikiti. Jamaa ametoka na mapanga wayao, tuombe hey, ala msinkatie raha yake, mwateni mwanzo. Hayui hoyo shekhe. Mwateni alamaliza una mkoyo mwanzo. Kojoa mpaka kamaliza, tuombe hey, hapa kojolewi baba. Fahamishe tu. Hapa mahali ni patakatifu, hapa fanyi nini? Pakojolewi. Haya nini nilokueta baba? Mimi nimekuwa kuzengea wewe, huzengea uona Uislamu. Hala naambia kama mngemtia kwa mbati yule angelikuwaje? Ha? Angekuwaje? Si angekwenda zake akanena kwa Uislamu hunu si utaki mimi. Bayao fuli. Taratibuni jamani. Simandia mwenye kunena kuna hadithi asema hii dini ni mzito, ingieni kwa taratibu. Hii dini ni mzito, mkiingia ingieni. Hata wewe ukiamua kuamua sasa, umeamua kwamba mimi fanya maasi ya siku nyingi, taratibu, wala usiende kuswali raka 20, anda taratibu taratibu, au tutakukosa kabisa. Kuna utakuta mimi menena maneno hayo, utakuta tumekwenda kumtoa mtu pangine maskani, mvutaji bangi na nini, tumempiga tablighi, amekubali kuingia. Ukiingia naye wewe humwandisha salatu leili siku ile, taratibu baba, mwandisha tahajjudi siku hiyo hiyo, asome juzu 3. Akimaliza siku ya pili atakuangalia angalia kama utaniona tena kesho. Taratibu shekhe, mate yamemkauka. Sisi tumezozoea kuketi misikitini kila siku mpaka uikaze ufanye jihadu nafsi, unene utaswali usiku kila siku wewe. Tulozoea. Takuwa meta mtu mpya. Taratibu. Sasa akhlaq za mtume zilichangia kiasi kikubwa kuifanya dini ionekane nini? Nyepesi. Hii dini yataka taratibu taratibu. Hata sisi juzi kuna jana barobaro mmoja, mashallah, ni mtu ameshika dini tu, anifuata tutoka darasani, akaniambia mimi ustadhi, kuna mara nyingine nafsi yangu nakataa bwana, kila nikitaka kufanya ibada za ziada huona haitaki. Ni vipi? Nikamwambia ni maumbile. Kuna hadithi haswa yasema hizi nafsi kuna wakati nyingine takbalu, kuna na wakati mwingine la takbal. Zikikabili zipeni, zikikataa msizilazimishe. Ziko hadithi. Ndio leo utasikia mimi leo sisikii morali leo. Sisi huzungumza lugha hizo, sio? Husikii morali, fanya ya wajibu. Sikwambii hata ya wajibu, ha? Umeona leo nimeweza nimesoma juzu 2, leo roho haitaki, basi piga karamoya tu hata. Kwa sababu ukilazimisha utakosa na yale. Rawihul quluba sa'atan fasaa, zipumzisheni hizi nyoyo, zipeni raha mara nyingine. Hadithi maarufu mimi nimeisoma mara nyingi hapa kwamba Muislamu atakagawanye wakati wake mara ngapi? Mara tatu. Saa, yani wakati wa kwanza ni baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uyue mimi katika masaa yangu ya siku 24 nagawanya na zipindi fulani hizi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Taban bila shaka zipindi za swala za faradhi utazitoa kwenye program hizi za nani? Za Mwenyezi Mungu. Utatenga wakati fulani, mimi nitaka kusoma Qur'ani kwa nusu saa kwa siku, mfano kila siku nusu saa hii ni ya kusoma Qur'ani, kila siku dakika kadhaa hii ni ya kuomba Mungu, hii ya kueta ura. Tenga masaa matatu manne haya ya Mwenyezi Mungu. Pili, hadithi ya kwambia na wakati wa pili ni wakati wa wewe kutafuta halali yako. Kutafuta halali yako. Kwamba mimi na wakati wa kazi pia, saa 2 mpaka saa fulani ni kazi. Tatu, haikumalizika hadithi. Akwambia na wakati wa saa baina yako na nafsi yako katika mambo ya halali, raha.
Tenga wakati wa starehe yako wewe na nafsi yako katika mambo aliyoyahalalisha. Nifahamike vizuri, katika mambo aliyohalalisha utajua wewe, na kila mtu ana yake ayapendao. Kiomba kuoa, ikiwa wewe ni mtu wapenda zako kwenda kuoga pwani, kwenda zako bichi, ikiwa wewe ni mtu wapenda kwenda zako mashamba, ikiwa kila mmoja una starehe zake na raha zake, lakini tenga, weka barnamij kwamba huu wakati wa Mungu na huu wakati wa tumbo na huu wakati wa nini, wa raha. Uislamu umetufundisha mambo haya, tupange mambo kama haya. Kwa hivyo akhlaq, ndugu zangu, katika ndoa ni muhimu sana sana sana. Wengi huozwa wakionekana wana dini, lakini ndoa zikafanya nini? Kenda ukamdirika mtu humpija mkewe, kenda ukamdirika, waweza kumkuta mwanamke mashallah huongoza zitengo zote za tarawehe amu, huongoza zitengo zote za madarasa amu, lakini ukaenda ukimsikia huzungumza na mumewe mlimi mchafu kabisa. Ina maana gani dini hiyo? Dinun bila akhlaq, dini bila tabia. Wa innaka la'ala, Mtume akisema mbora wenu ni ule ambao ni mbora kwa wake, na mimi ndio mbora kwa wake. Na wanawake sharti huyo kuwavumilia. Kuna mambo nyinyi mtaka muyasome kwenye sera, msione kwamba ati mambo kwa nani, uangalie zituko alikuwa akiziona Mtume kwa wake wendwa, na alikuwa akivumilia. Ndio hali ilivyo, mpaka zisahani zimevundwa ndani ya nyumba. Tatu, katika sifa za kijumla zinazotakikana wametaja ni alwalud, mwanamke anayezaa. Utamjuaje uzaa? Angalia familia yao. Watu wajulikana kwamba hakuna tatizo la utasa wala la nini, kwa sababu lengo la kuoana ni nini? Tanakahu tanasalu, na baadhi ya mambo mengine ambayo yamezungumzwa na Uislamu. Hizi ni sifa za kijumla na za kimsingi, lakini mimi ninatosheka na sifa mbili. Wametaja awe bikra, sijui awe kadhaa. Haya yote nzijalizo, hayajalishi. Aweza ukawa ni bikra na aweza ukaoa ni mke mkuu. Almuhimu ni insijam. Za kimsingi ziwili nini? Man taradhauna dinahu wa khuluquhu, dini na tabia zake. Kabla ya kufunga darsa, kuna suala limekuja karibu leo ni nne, nimeliakhirisha, nataka kulijibu, lina alaka na ndoa. Nimalize hizi dakika nilizo nazo. Huyu aniuliza, ustadhi, binti amezaliwa kwa ndia ya zina, mtoto wa kike, na akawa bado ni bikra, akitaka kuolewa ni nani mwenye amri yake? Bila shaka ni bintu zina, hana baba. Nani atakuwa na amri ya kutoa idhni na wilaya? Suala la kwanza. La pili hapo hapo, haya, na ikitolewa idhni, tukishakujua ni nani, wakati wa kufungishwa ndoa ataitwa bintu man? Yani jina la baba litatajwa la nani? Nitaanza la pili nirudi la kwanza. Kuna umuhimu sana kwa Waislamu na mashehe kuwabainia watu mambo ya lazima na mambo ya sunna. Nimeona katika kuishi kwangu katika hii kazi ya kujibu kuna utata sana baina ya kutofautisha la wajibu na la nini na la sunna. Watu kwa kuyaona, sisi husoma kwa kuona zaidi, kwa kuyaona mambo hufanywa, huya wakayatukua yote ni nini? Ni wajibu. Kwa kiasi ukija ukimwona mtu ameata ukashtuka wewe, kuna haja sana. Mfano katika kuoza mtu, kumwoza mtu, kuna mambo ni wajibu yatajwe, kuna mambo Ni sunna, ni uzuri. Kama ule utendi tu utaya usisi mfano, hauna lazima. Sio ukamwambia mtu Muhammad bin Ali bin Abdul Aziz bin kadha al-Balanji, sio ukataja na kabila yake, zawajtuka sijui fulana binti fulani ibni fulani ibni fulani al-kadhai. Hizo zote hazina lazima kwenye ndoa. Yale ni masala ya kutia nini maridadi na kuwafahamisha watu tu famili fulani ndio huwa wa famili fulani. Muhimu ni ayulikane ao wao nani na ule wao nani. Zaidun zawajtuka Fatima wantaha. Zaid wewe uitwa Zaid, hapa kuna ngine si uko mbele yangu hapa, ama kuna ngine pale utaniambia lakini kuna Muhammad wa pili, lakini uko kule ukutani, aliyoko hapa mbele yangu Zaid nzungumzao naye mimi ni huyu. Si amekuya Muhammad humuoza mimi? Inshallah na waweko msikitini na waweko Muhammad wangapi? 10. Mimi niliponena Muhammad hunena na Muhammad gani? Huyu akeziombe yangu amezopigwa majoho, kila mtu amuyua bwana harusi nani? Ni yeye. Ataayuni ndio muhimu, ayulikane hao wao nani na ole wao nani. Kwa hivyo hakuna lazima ya kutajwa majina yote mpaka iwe tutatafuta lazima tumpe baba. Sijui umeelewana vizuri sana. Maanake yule bintu zina ameuliza hata ankulio kwa ina la, ankulio kwa ina lake wantaha, au kwa ina lake na mamake, sababu hakuna mama wa haramu, aliyoko mbaba tu wa haramu. Aweza akaitwa Hindu binti kadha, akatajwa jina la mamake. Almuhim, bal baadhi ya ulama wanena hata ikiwa kutotajwa jina kabisa itajulikana wao nani na ole wao nani hutosha. Baadhi ya ulama sema zawajtuka ar-rajula al-ma'lum, zawajtuka al-mar'ata al-ma'luma, nimekuoza ule mwanamke ayulikana. Si nyote mwayua mshapika posa miezi 6 nyi utengeneza halua hamuyayua ule wao nani. Baadhi ya ulama wasema zawajtu ar-rajula al-ma'lumi min al-mar'ati al-ma'luma bisidaqi al-ma'lum. Hata mahari usiyataje. Nimemuoza mwanamume ayulikanao kumuoza mwanamke ayulikanao kwa mahari yayulika. Hata mahari si lazima kuyataya pale. Utasikia nimekuoza kwa mahari mulo kuba. Ni mangapi mlikubaliana nyinyi mwayua msikitini? Kwa hivyo hakuna ulazima kwamba lazima tukipata binti ambaye hana baba lazima azengelewe baba. Na mke unataka kumzengelea baba kwa sababu mbele za watu asijulikane hana baba, hiyo ni ishu nyingine, lakini hakuna ulazima wa kutajwa. Na hata akatajwa jina la mtu ambaye pengine sio babake, almuhimu yajulikana anayeozwa ni huyu. Nafikiri tumefahamiana hizo kama hizo bwana. Pili, to hata mara nyingi uzi katika hii kipindi kulikuwa na harusi nyingi, nimewahi kuoza harusi kama 3 4. Sasa mara nyingine unajua sisi katika madhhabi yetu ya Imamia kuna tatizo moja kinyume na madhhabi ya Shafi. Madhhabi ya Shafi waweza kuoza Kiswahili. Kwa yetu Kiswahili mushkil. Lazima ndoa iwe Kiarabu. Sasa utakuwa kupambana na mtu Kiarabu mpaka umtwaliishe. Sasa uanze kumtilia na maneno mengi na nayo uzidi kuzidanganiza. Na yeye mwenyewe pale amepanic na mambo yale pressure. Sasa mimi mara nyingi huwa nikimwambia mtu naambia qabiltu zawaj wantaha. Qabiltu zawaj. Watu huwa mtu amezoea qabiltu tazwijaha wa nikahaha sijui bihadha almahr almadhkur. Sasa jamaa wakishtuka mmezia hii imekupita. Hata akinena qabiltu basi. Ukimwambia zawajtuka fulana binti fulan bil mahril ma'lum akakwambia qabiltu, kwish chapita ndoa. Ungine uliotiwa ni utendi tu wa sunna. Wajibu ni kunena mmekubali. Haya, wali wake nani? Kwanza kuna mjadala mrefu kuhusu wali wa ndoa wa bikra kulingana na madhahabi, kwa sababu watu sharti tutofautishe mawali wa kifo ni tofauti, mawali wa wirathi ni tofauti, na mawali wa ndoa ni tofauti.
Angalia kifo mathalan, utakuta mtu amekufa mwanamke, au la nasi biha nani? Mumewe. Kama hana mume nani? Babake mathalan. Wane. Kuna mpangilio utakwenda, kama hawako sijui babu yake, nduze, sijui kadha kadha. Je, katika masala ya kumuoza binti ni sampuli hini hini, kuna baadhi ya madhhabi ya ahli sunna yasema naam, kama babake hako babu yake, kama babu yake hako sijui nduye mkubwa, sijui ni ami yake, huenda. Kwa madhhabi ya Imamia na hususan kwa al-Imam Sayyid Sistani, mwenye wilaya ya kuoza watu wawili peke yake ni baba na babu. Ikiwa hako baba ni jaddu, tena jaddu min tarafil abi, si min tarafil um. Wakiwa hawako hao wawili hakuna mwenye wilaya. Hana wilaya ndugu kwa ndugu, hana wilaya ammi, hana wilaya hata mama, hana wilaya. Naam, ikiwa hawana wilaya, wilaya itakwenda kwa nani? Hakimu shar'i. Ni masala yana tafsili, yana na ihtiyatat ndani na mambo mingi. Lakini suala kama huyu hana baba, hana babu, kwa hivyo atangia katika ambao hawana wilaya. Ima wilaya yake itakwenda kwa hakim shar'i au kwa salihul mu'minin. Mara nyingine kama hakuna, kama kwetu za kusema hakuna hakim shar'i, kwetu walioko wafanyikazi wa serikali, si mahakimu shar'i, sio makadhi, yani mafanyikazi wa nani? Wa serikali. Tukizungumza hakim shar'i twazungumza mtu mwenye uwezo wa kuendesha mambo ya nani? Ya Waislamu, au ni majirani zake waumini, watu wazima mtaani, watamkuliwa wamwamuli. Kwa sababu lengo kubwa la kuozwa binti kukatakikana rai ya baba ni asihadawe, kwa sababu ni first experience yake. Aweza kuwa amepigwa kwa I love you, I love you zimemrengesha, na kumbe jamaa humshinda mvuke, ana malengo mengine. Kwa takikana kuwe na akili ya utu uzima ya kumwambia kidogo, hapa kuna ukweli na hapa kuna urongo. Leo insha Allahu taala itakuwa ndio siku yetu ya pili ya kuanza ya kuendelea na ihyai, na leo ni Lailatul Jumaa. Imekutana masiku mawili, Lailatul Ihyai na Lailatul Jumaa. Kwa hivyo tutakuwa na dua ukumaili kabla ya kuanza, na ningependa tutaanza dua ukumaili saa 4 kasrobo. Saa 4 kasrobo tutaianza dua ukumaili ili tukifika saa 4 tuendelee na.